Yo, what's good everyone? Leo niko na Dabo Mtanzania. Mziki wa reggae pamoja na dancehall ni moja kati ya mziki ambao umemfanya akapata heshima kubwa nje pamoja na ndani ya Tanzania. Leo yuko kwenye Evening Light ya Clouds. Dabo Mtanzania. Kwanza nimependa umeng'aa.
Oya, kama kawa, si ndo hivi, ndo zetu hizi.
Kwa kweli. Hivi Dabo, tupe historia kidogo ya mziki wa reggae kwa Tanzania iko vipi?
Sasa hivi tuko kama generation ya sita nafikiri, lakini ni mziki ambao umekuwepo muda mrefu, ukianzia nyuma kwa kina Elders Jack Mbute, ukija kwa kina kaka Innocent Galinoma, Justin Kalikawe, Innocent Nganyagwa, generation hizo za kina Jhikoman, Ras Gwandumi, Hardmad Kidume, Dabo Mtanzania, na sasa hivi madogo wengine ambao wanakuja. Kwa hiyo naamini kuna watu wengi wameweza kuweka mark kwenye huu mziki, though sio watu wengine waliosikika sana, lakini hao niliokutajia ni baadhi ya wanamuziki ambao wamesikika sana kwenye muziki wetu wa reggae hapa Tanzania. So mimi nipo na nawakilisha kwa wakati huu. Kuna wengine ambao ni upcoming pia wanakuja, na naamini watafanya vizuri. So ni muziki ambao kwanza unaishi muda mrefu sana. Yeah.
Okay. Mziki wa reggae umekuwa ukifanya vizuri kama wewe hapo umetengeneza jina hadi nje ya nchi. Lakini sasa umekuwa sio mziki wa kuzungumziwa sana. Kwa nini?
Tanzania tunaenda na trend. Muziki wetu uko kitrend zaidi. Sio muziki ambao hatufanyi kitu ambacho ni tuseme kuna genres ambazo zimesimama au zimestack hapo, lakini tunaenda na trend. Ikija piano watu wanadandia piano. Kongo watu wanaenda Kongo. Sijui Nigeria watu wanaenda Nigeria. Ndio shida ambayo tuko nayo. Kwa maana tuzungumzie, lakini ukivuka mpaka ukienda Kenya reggae ni kubwa, ukienda Uganda reggae ni kubwa, South Africa, Ghana kwenyewe, Nigeria kwenyewe tunapoiga, ukienda Europe ndo kabisa usiseme market yake usipime. Kwa hiyo sisi tunasafiri, tunafanya shows, tunaona jinsi gani ambavyo muziki wetu ni mkubwa na tuna mapokezi makubwa nje ya nchi tofauti na Bongo. Lakini naamini kwa hiki ambacho mimi nakifanya, at least kuna signs za kwamba watu wanapokea vizuri na wanaelewa kwamba Dabo anafanya kitu gani.
Okay, sasa kwa hiki ambacho umekizungumza inaonyesha picha kwamba kwa hapa Tanzania mziki wa reggae sio sana kama kwa wenzetu. Kipi kifanyike?
Nafikiri ni watu kuleta ngoma kali, video kubwa kama hivi ambayo tunafanya. Nimeachia ngoma mpya, Kelele, video, audio, big big songs, unaona, ambazo tunazifanya. Naachia album tarehe 5 mwezi wa 7 hapo baada ya hii project. So naamini wasanii wenzangu wengi wa muziki wangu wakifanya kazi nyingi kama hivi ambavyo naona sasa hivi wanaanza kuachia, ziwe nyingi na zipewe support, wafikishe kwenye media, media zipush muziki uone ambavyo tutajaza nzi na sisi.
Okay.
Yeah, kama ilivyokuwa Singeli, unajua pia ni muziki ambao ulikuwa zaidi mtaani, watu walikuwa hawaupi nafasi, hawataka kuusikiliza. Lakini sasa hivi ndio unaona kina Sholo wanaenda wanachukua kijiji Germany wapi, unaweza kuona, yani unaweza kuangalia, Rema Tajiri alikuwa Spain ana perform. Mimi nasafiri pia baada ya uzinduzi wa album yangu naenda kuperform kwenye mataifa mengine. Yani tunapaswa kuheshimu watu ambao wanafanya kitu ambacho kinaweza kutuletea nani, kupull watu kutoka mataifa mengine pia wakajua kwamba kuna wasanii wetu wako hapa na wakaja kutazama kitu chetu. Yeah.
Okay. Na mziki wa reggae unahusishwa sana na marasta, na marasta huwa wana zile tabia zao zile kama vile kutumia majani.
Zipi?
Vipi kuhusiana na wewe?
Unamaanisha dawa yani, si ndio?
Dawa.
Okay. Dawa ni kama sacrament kwenye Rastafarian community. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake. Kuna wengine ambao wanatumia, kuna ambao pia hawatumii. So mimi binafsi situmii dawa, situmii kilevi chochote, hata wine mimi sinywagi. Yaani mimi nakunywa juice, maji, hivyo ni mtu wa hivyo, yani kwa hiyo tunatofautiana, lakini sidhani kama kuna hilo, kwa sababu hao wa genre nyingine au wa muziki mwingine naamini ndo sitaki hata kusema. Yaani kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi, kuna hizo, kuna majani, kuna poda, kuna vitu vingi watu wanatumia kuliko hata kwenye muziki huu.
Ndo nini?
Kwa hiyo nafikiri wange focus zaidi na muziki kuliko kuangalia itikadi za watu au watu wanafanyaje. Na mtu kama Dabo unaniona so fresh, so clean, niko hapa nafanya muziki, muziki mzuri.
Okay.
Watu wengi wapo wanafanya muziki mzuri kwenye muziki wetu, wangepewa nafasi ili wasikike. Yeah.
Okay, ikiwa kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa wakukumbuke mashabiki zako, kitakuwa ni kitu gani?
Kwa maana ya kwamba nilichokifanya au nachotaka kukifanya.
Chochote kile, inawezekana unachotaka au tayari ushakifanya. Kitu kimoja tu ambacho unataka ukiwa upo au haupo, mashabiki zako wakumbuke kuhusiana na hicho.
Okay. Kwanza kabisa nataka niache alama kwenye album ambayo nita launch tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2023. Tafanya tukio Alliance Francaise, itakuwa ni invitations, tawaalika watu wote, ni bure tu, watu wote wataalikwa, wadau. Nataka nifanye show ambayo pia hawawezi kusahau, live 100%, 2 hours non-stop. Alafu nakala zangu za album zitapatikana. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye hiki ninachokwenda kukifanya baada ya Empress kutoa tuzo 2 mwaka jana, Kelele imekuja sasa hivi.
Na pia nataka niwaambie nimeshirikisha watu tofauti. Kwa hiyo nataka niache alama kwenye huu muziki kwamba huyu jamaa kumbe anaweza kufanya na watu tofauti tofauti kutoka sehemu nyingi, yani genre nyingine za muziki, kwa sababu kuna bongo flavor, kuna rap, kuna afrofusion, wote nimefanya nao. Kwa hiyo nataka watu wasisahau hii mark nayoenda kuitengeneza. Hayo yote ya nyuma yamepita. Nishafanya shows nyingi, nishachukua tuzo nyingi, nishafanya vitu vingi, lakini kwenye hili ninaloenda kulifanya sasa hivi naomba waweke kwenye kichwa chao kwamba kuna kitu kikubwa ambacho naenda kukifanya mwezi ujao.
Okay, Dabo ana ushikaji sana na H Baba. Ushikaji wenu uko vipi?
H Baba ni mwanangu kwa sababu tumetoka wote kanda moja. H Baba ametoka Mwanza, mimi nimetoka Mara. Kwa hiyo nafahamiana naye muda mrefu. So huwa tuna utani mwingi sana, wakati mwingine unaweza ukahisi kama unapitiliza na nini, lakini ni mshikaji ambaye tunaelewana, tukikutana tunaongea na nini, na hata kupigiana simu wakati mwingine. Kwa hiyo ushikaji upo. Sema H Baba unazingua sana mdogo wangu, jiangalie, nitakupiga mbili za uso vaba. Yeah man.
Hiyo kweli au unatania?
H Baba aniwezi. Na akitaka hivyo tuombe pambano, kwa sababu naona sasa hivi kuna mapambano mengi ya wasanii yanaandaliwa. Hebu tuombe pambano uone nitakapomgaragaza.
Wewe na H Baba.
Yani hivi hivi.
Okay, tumeona project Kelele ni moja kati ya good music ambayo mimi nimeisikiliza.
Yeah.
Kwa upande wako tuambie sasa, na yule anayekutazama kupitia Clouds, kwa nini Kelele?
Kelele ni idea ambayo niliifikiria. Mimi sijawahi kuishi maisha hayo ya kwamba kuna nyumba ya kupanga haina dari sijui nini, sijawahi. Lakini nimewafikiria baadhi ya watu kwa sababu nimewahi kwenda kwa washikaji nikakuta mageto ya hivyo. Sasa unajiuliza sasa, huyu mwamba kwa mfano imetokea kutokea manzi amezama geto usiku, itakuwaje? Unanielewa? Kwa hiyo nikafikiria, nikaona na story fulani fulani ambayo naweza nikai-create. Mimi ni mzuri kwenye kutengeneza story. Kwa hiyo nikatengeneza story kwamba bwana na itikali manzi wa jirani ambaye inaonekana kama ulikuwa unamfuatilia nini, amekuja sikio anajidai anataka kuangalia movie, mpige story nini, afu mida ya saa 6 7 alivyovaa ni kimitego. Kwa hiyo ameingia ndani, kilichotokea ndo kile, ila najaribu kumwambia usipige kelele utaamsha majirani, kwa sababu kwenye nyumba za kupanga wakati mwingine mwenye nyumba hajaweka hata dari. Ndo kitu ambacho nilikifikiria kukifanya kwamba okay, kikienda mtaani kuna watu wanaweza wakaona, naona sasa mapokezi yamekuwa makubwa, hata kule YouTube panakimbia hivi. Kwa hiyo naona yeah, watu wameelewa kile nilichokifanya. Kusudio langu limekuwa na naamini litaendelea kuwa, ngoma itakuwa kubwa.
Okay, thank you. Kuna kitu chochote ambacho unatamani kumaliza nacho?
Yeah. Mimi naitwa Dabo Mtanzania, Original Vampire General. Kelele ni project yangu mpya, watu wanisupport pale YouTube, lakini pia wanaweza kunifuata kama Dabo Mtanzania Instagram, tukapiga story, wakani DM pia. Mi najibu kila kitu. Kwa hiyo bless, tuko pamoja, tushirikiane na launch album pia tarehe 5 mwezi wa 7. Boom fire. Yeah man.
Okay.